Tunaendelea na kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema Buriani, Captain John Komba alikuwa na uwezo mkubwa wa kisanii kutunga nyimbo za aina zote, ziwe za maombolezo, za kutoa hamasa, za makaribisho, ziwe za kampeni za kisiasa na kijamii, ama ziwe za kampeni maalum. Ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete. Na inasema pia kazi ya mwisho alikwenda katika viwanda vya bati na chuma vya MMI Steel vilivyoko Mikocheni, akalipia mzigo wa mabati unaofikia lori mbili kwa ajili ya kupeleka jimboni kwake Mbinga. Hii ndiyo habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, Captain Komba hatunaye tena, ni mbunge wa Mbinga Magharibi, mkurugenzi TOT Plus, CCM vyama vya siasa vya mlilia simanzi kila kona. Wimbo wake miaka 38 CCM watafsiriwa alikuwa akiaga. Escrow ya wafyeka Tibaijuka Chenge, yumo pia Ngeleja, marufuku kuhudhuria vikao vya CC na NEC. Lowassa Sumaye Membe wazidi kubanwa mbavu waonywa. Na katika gazeti la Nipashe, simanzi Buriani, Captain Komba kaacha pengo CCM, kikao CC cha ahirishwa, nyimbo zake kukumbukwa. Habari nyingine inasema Chenge, Tibaijuka na Ngeleja wasimamishwa. Gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa, pigo CCM, Captain Komba afariki dunia jijini Dar es Salaam, watoto wake wasimulia saa yake ya mwisho. Chenge Tibaijuka out, yumo pia Ngeleja, watimuliwa vikao vyote CCM. Gazeti la Jambo Leo, pigo kubwa CCM yasema kifo cha Komba ni pengo lisilozibika. Wapinzani watuma salamu, wasema ni msiba wa wote. Mwenyewe alishatoa maelekezo ya kaburi lake. Alizaliwa mwaka 1954, amefariki mwaka 2015. Maajabu Muhimbili, mgonjwa afanyiwa upasuaji wa tumbo, madaktari wakuta nyaya, funguo na misumari. Na katika gazeti la Mzalendo, Captain Komba afariki dunia, bunge ilikuwa asafiri kwenda Ethiopia, msaidizi aeleza dakika zake za mwisho, JK asema alikuwa msanii wa kizazi chake, CCM yasema jembe limeondoka. Habari nyingine anasema Ngeleja, Tibaijuka na Chenge wasimamishwa, Lowassa Membe Wasira Januari Sumaye wawekwa kiporo. Na habari nyingine, wagonjwa wa akili watoroka wodini, wengine wakutwa wakifanya mapenzi uchochoroni. Katika gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa, Komba afariki. Na habari nyingine, Hamad msipotoshe katiba pendekezwa, viongozi kuingilia kuwachangia ongezeko udhalilishaji. Na tukiangalia gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema maamuzi ya CCM bado katika kifungo cha kisiasa. Na habari nyingine inasema Captain Komba hatunaye tena, na serikali yamsimamisha Posta Master mkuu juu ya ubadhirifu wa fedha bilioni 4 za kutwa katika akaunti yake au za majengo mawili ya serikali. Na katika gazeti la Sunday News lina habari kubwa inasema CCM yawasimamisha wanachama wake watatu wa ngazi za juu kuhudhuria vikao vya CC na NEC. Mbunge Mbinga Magharibi afariki dunia. Na sasa tunaenda kuangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la Sunday News ambalo lina habari kubwa inayosema Okwi ajibu wainyanyua Simba ni pale walipoifunga Prisons mabao 5-0. Moshi mwenyeji Kili Marathon inaanza leo. Pluijm awapongeza wachezaji baada ya maendeleo mazuri CAF. Na tukiangalia gazeti la The Guardian upande wa michezo, Simba yaichinja Prisons, na habari nyingine nasema maandalizi yakamilika kwa Kili Marathon leo huko Moshi. Katika gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa yanasema Saada Nasor afunika tunzo za wanamuziki, mkongwe Mohamed Ahmed abeba tunzo maalum, na Komba afariki, polisi na mtihani mgumu leo, KMK yatolewa nje kombe la mabingwa. Gazeti la Mzalendo, Simba yaona mwezi na Hazard achekelea kupigwa buti, Mourinho haijapata kutokea. Gazeti la Jambo Leo, Simba ya nguruma ya Ibemenda Prisons yaichapa mabao 5-0, yaisubiri Yanga Jumapili. Liverpool Man City ni vita na Yanga yaomba radhi mashabiki. Gazeti la Tanzania Daima, Prisons ya mwokoa Aveva yakubali kichapo cha mabao 5-0, mkutano mkuu kufanyika leo da.
Kivumbi Kili Marathon kutimka leo. Katika gazeti la Nipashe, Simba ya ua tano ikimsubiri mtani, Yanga kuanza mazoezi Zimbabwe mapema. Katika gazeti la Mzale Majira upande wa michezo, Simba sasa raha utamu yaifanyia Umafia Prisons. Di Marie ajuta kuifahamu Man United. Gazeti la Habari Leo, Simba ya ua 5-0, Kiwelu aipa nafasi Yanga CAF, wawili waingia mitini Twiga Stars. Na katika gazeti la michezo la Spoti Starehe, kumradhi, gazeti la michezo la Spoti Starehe, habari kubwa inasema tema mate tumchape, BDF ya ishtaki Yanga. Na habari nyingine anasema Ngasa afunguka Botswana. Gazeti hilo la Spoti Starehe ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema kumbe Louis van Gaal amekiri Manchester United kwa sasa inahitaji striker wa kuaminika katika kipindi hiki ambacho Falcao, Wayne Rooney na Robin van Persie bado wanahaha kuona nyavu. Wenger ngumu kuona, Mourinho kazi anayo. Gazeti la Za Sport habari kubwa inasema Simba yaifanyia Umafia Prisons, KMKMC Rizki na Komba afariki. Tukiangalia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari kubwa inasema kimeniathiri nini, wafunika Saada Nasor akizoa tunzo, mkongwe Mohamed Ahmed abeba tunzo. Haya mapya, Hazard anapenda kuchezewa faulo.